Wakati kesho ikiwa ni sikukuu ya Pasaka, baadhi ya wafanyabiashara na wanunuzi wa bidhaa mbalimbali za vyakula katika soko kuu la Majengo jijini Dodoma wamesema kuwa hali ya bei za bidhaa hizo kwa mwaka huu sio ya kuridhisha. Dodoma TV imefika katika soko la Majengo na kukuta shughuli za kununua na kuuza bidhaa zikiendelea, ingawa sio kwa kiasi kikubwa kama ilivyo kwa misimu mingine ya sikukuu. Hapa baadhi ya wafanyabiashara wanaelezea kulikoni changamoto hiyo.
Biashara kwa mwaka huu si nzuri sana kama mwaka jana. Inatokana na uhaba kwa sababu hali ya njaa. Mwaka huu njaa imekuwa kwa kweli imekithiri, kutoka mchele kilo shilingi 2000 kufika shilingi 3200.
Hali ya biashara bwana, kwa mwaka huu kidogo haiko sawa kabisa, maana kwa miaka mingine kipindi kama hiki biashara inakuwaga inachangamka sana, ila kwa mwaka huu kuna tofauti kubwa sana. Mpaka sasa hivi bado kumepoa, yani watu tunalala tu, na pia wakati tumefunga sasa ndio imekuwa zaidi sasa.
Kwa juu. Kwa mfano swala la mchele, ndizi kidogo zina afadhali, lakini mchele una bei kubwa sana. Japokuwa wanadai umeshuka, lakini bei bado ni kubwa. Sababu mchele wa bei ya chini sasa hivi ni shilingi 3000, 3400, 500 kidogo ndio unakuwa unalaza hata kwenye unavyotafuna kidogo unalaza, lakini wa 3000 ni sana ule wa bei ya chini kabisa.
Kwa upande wao, baadhi ya wanunuzi wa bidhaa wakawa na haya ya kuzungumza kuhusiana na hali ya biashara ilivyo, hususan katika kipindi hiki cha sikukuu ya Pasaka, na ni bidhaa gani hasa zipo kwa gharama ya juu.
Ni gharama za maisha zimeongezeka na vipato tunavyovipata na mahitaji tunayotumia ni tofauti, kwa sababu vipato ni vidogo, gharama maisha ni makubwa sana. Ukiangalia kama sasa hivi unavyoona kuna mfumuko wa bei. Ukianzia sasa hivi kama gharama mchele, ukiona sasa hivi mchele karibia mchele mzuri ni 3500 mpaka 3800. Maharage ni shilingi 3000. Kwa hiyo ukiangalia vipato tunavyovipata na maisha na mahindi pia. Tuseme bidhaa zote za nafaka ziko juu.
Hapo kesho waumini wa dini ya Kikristo kote ulimwenguni wanatarajia kuadhimisha sikukuu ya Pasaka, ambapo hukumbuka tukio la kufufuka kwa Bwana Yesu Kristo baada ya kufa kwa kusulubiwa.